Yaani ndio unarudi sasa hivi. Hizo njegere umebandika huko ulitaka nani aipue? Kwenda gengeni tu kununua nyanya ndio umeenda kukaa masaa mawili mazima. Au nyanya ulienda kupanda ukasubiria ziive ndio ulete nyumbani?
Amna, gengeni kulikuwa kuna watu kibao. Kuna huyo mmoja akaja kununua vitu vingi, sijui alikuwa na sherehe huyo, yani vitu kibao, sijui ana sherehe, yani vitu ni vingi. Alafu mume wangu, mwisho wa mwaka huu nilikuwa naomba twende Zanzibar. Nataka nikaogelee na kobe. Kuna sehemu kule kuna kobe kibao, unapanda juu, unacheza nao, unawalisha lisha mavyakula, yani ni sehemu nzuri. Sasa nilikuwa naomba twende ili unipeleke.
Yaani wewe siku ikiisha bila kugombana na mume wako ujisikie raha. Leo siku tumeenda vizuri, umeona sasa jua linazama, ukasema nikitoka sokoni lazima niende na kitu nimvuruge yule mwanaume, sio? Na kweli umenivuruga.
Lakini
Wewe unasema wewe unajua Zanzibar huko shilingi ngapi huko wanaenda maskini maskini kama wewe?
hapana, lakini sio lengo langu.
Wewe maisha yetu yenyewe unayaona. Kifusi kiko mwaka wangapi sasa hivi? Mwaka wa pili hata kuweka plasta tumeshindwa. Unaanza kusema habari za Zanzibar. Zanzibar wanaenda maskini kama wewe.
Mume wangu jamani, siku moja moja sio mbaya, hata tukabadilisha hali ya hewa, sio tu tunaangalia maisha kwa watu, hata sisi tunaweza tukayafanya hayo. Ndio maana mimi nikasema mwisho wa mwaka twende na sisi hata tukajifariji jamani.
Wewe kwenye akiba yako una shilingi ngapi? Hela una. Kwa hiyo kwa Zanzibar tunaendaje?
Si wewe utalipa. Tunapanda, unafikiri basi hela kubwa? Na niliu boti 25,000. Ukipanda kwa sio hela kubwa, labda mume wangu kumbe ulifikiri hela kubwa.
Kwa hiyo unaenda peke yako. Kama unaenda peke yako sawa, hamna shida. 25,000 itapatikana.
Tunaenda mimi na wewe, inakuwa 50,000 tu tukienda.
Kwa hiyo sio 25 tena.
Si mimi na wewe kwani sasa jamani nitaenda peke yangu. Tunaenda wawili, mimi na wewe.
50. Haya. Hamna shida. Kwa hiyo tukienda huko Zanzibar turudi au kurudi tunaogelea?
Mwangu na wewe hata hujui. Yaani hivi, hivyo sio tukienda, ina maana tukirudi inakuwa 100,000, kwamba kwenda na kurudi 100,000 tu. Unafikiri basi hela kubwa?
Sio kubwa.
Kumbe ndo maana muoga.
Laki moja, laki moja kubwa wapi?
100,000.
Kwa hiyo tukienda huko Zanzibar tulali au anaruhusu kulala bandarini kule?
Hasa tusilale kwa nini? Kuna hoteli kule. Kwa sababu hapa tutaondoka Ijumaa, Jumapili tunarudi. Na maana tuna siku kama mbili tunalala, ambayo itakuwa Ijumaa na Jumamosi. Kila siku 40,000. Kwa hiyo inakuwa 40,000 mara mbili inakuwa 80,000.
Sawa sawa.
Ukijumlisha na ile ya mwanzo 180,000 tu.
Kumbe hesabu unajua. 180,000. 180,000 sio nyingi. Hiyo tunaweza tukalipa. Chakula tutafunga maandazi yetu twende nayo.
Jamani bwana, mimi nimeshachoka na maswali yako. Si Forodhani pale tunajilipua shilingi 50,000 tunakula.
Oho, oho. Baba Roda. Naona mnapata vitamini C sasa.
Bwana jioni karibu.
Ulivyo unajua unapochagua mwanamke mweupe, unafikiri wanapenda sana vitamini hivi. Vitamini C iko kwenye machungwa. Alafu pia hao wanawake wanapenda sana mambo ya wanyama. Kuna wenzao wanaendaenda huko kupiga picha na simba, haziwang'ati wanawake. Kwa hiyo utafute na hela pia. We ni mnyama lakini wana wanyama wanaowapendaga.
Ndio anakujaza ujinga. Sasa wewe uo ushauri na wewe uoe.
Mimi nitaoa nikipata hela ya kupeleka mwanamke mbugani. Ila na wewe sio mwanamke unamkalisha sehemu moja. Hii sio figo kwamba kuondoka mpaka siku akifa.